Tuko na shabiki mwingine. Bwana, mambo vipi?
Poa, anakuwaje?
Safi. Kwema?
Kama kawaida.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Samata.
Bwana, tulikuwa wote kibandani tunatizama mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Kwanza tuambie ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yanga lia lia, Yanga garagaza kabisa.
Hongera kwanza, kesho mnaenda kuwa na mechi, lakini leo kabla ya mechi ya Yanga hapo kesho, Simba tumeona ametoka kumenyana na Namungo. Mchezo umeutazama vipi?
Mchezo nimeangalia, mchezo ulikuwa mzuri hizo.
Ulikuwa fresh.
Fresh kabisa.
Kwako matokeo umeyapokea vipi?
Yaani nimefurahi sana.
Lakini wana Simba wao wanalia, wewe kwa nini?
Wache wale wao si wao. Sisi kama Yanga tufurahi kwa sababu sisi walishangilia siku ile na Namungo. Sisi tunafurahi.
Ni kama Namungo amelipiza.
Amelipiza sana. Mimi leo kama nimelizidi nimekasirika kupata ile goli ya Simba kusawazisha. Mimi nataka ile 2-1.
Kwa shida yako wafungwe.
Wafungwa na riziki yani wangu kwatu yani.
Kesho mnaenda kumenyana na Ruvu Shooting. Neno moja kwa maafande ambao wanawasubiri.
Ah, yani kichapo tusimuone mapokezi yenyewe. Simuone mapokezi ya kule Kigoma. Sasa tutoka nani pale rafiki?
Uhakika kabisa mnaenda kumchapa.
Yaani uhakika mkubwa. Kwanza wachezaji wana moli kuona Simba kadroku. Sasa hapo sisi ndio kombe letu. Kwa hiyo kule mna masiara kidogo.
Kwa mechi ya kesho ni kama mnatangaza ubingwa.
Yaani ndio maana yake kumbe nini sasa? Maana wametunguzia gap zilikuwa mechi 6. Nini hii ibidi inakuwa mechi 5 na.
Kwa hiyo kesho ni kama vile mnashuka ngazi.
Yaani tunaenda kuwakilisha tu kule.
Kesho.
Sasa mwanangu wale wanyonge kule Ruvu. Yaani wanyonge ndio wageni wamekuwa wanyonge.
Lakini tukirudi hapa sasa, Simba ameendelea kudorora. Haionyeshi dalili nzuri kwa michuano ya klabu bingwa, lakini Yanga anaendelea kufanya vizuri. Lakini uje, unaamini kwamba kufanya vizuri kwa Yanga kunaenda kuinua vilabu vingine kimataifa?
Sasa hivi wanakuja jisemi katuhakikishia na sasa watu wanakuja kina Zikipa wanakuja vita kwa Yanga tena hii. Wanakuja watu yani.
Kwa uhakika Aziz Ki.
Unaona kuja wanakuja watu kina Ziki wanakuja utaona mwenyewe.
Kama
Kama kina Ziki wanakuja tu.
mwingine ambaye kidogo umemsikia.
Mimi nimemsikia Ziki tu.
Kwa hiyo shida yako ni kumuona Aziz Ki.
Yes.
Na mchezaji gani mwingine labda ambaye
Nimemsikia huyo tu, wengine wanafuatilia. Yule nimemsikia huyo Aziz Ki nimemsikia.
Aziz Ki.
Na msemaji wetu Manara akatuambia kuna watu wanakuja, yani bilioni 2 zimeandaliwa wanakuja watu.
Bilioni 2.
Hii zimeandaliwa wanakuja watu.
E bwana, Yanga sasa unaitazamia wapi?
Yaani Yanga taji aje labda aje Liverpool anatusumbua sasa kwa kibongo bongo. Yaani Yanga hii sasa kile kija kinazisikia.
Ajeliva.
Aje Liverpool tunapambana naye kama kawaida.
E bwana, wanakuita kama nani?
Ah, mimi naitwa Samata tu kama kawaida.
Samata.
Yes.
Yes, e bwana, tuko tunapiga story na Samata, shabiki wa Yanga aliye anakuambia yeye matokeo ya leo ya Namungo dhidi ya Simba ambao wametoa sare kwake yeye ni shangwe, nderemo na vifijo. Waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Watulie tu wakati wetu yani. Mshabiki wa Simba watulie sana Mungu la nini? Wachezaji wao ndo wale wale yani watulie mwaka wetu. Kama alivyosema yeye utawala wetu sasa utawala Mama Samia mpaka Mama Samia toka madarakani ndio sasa ubingwa tunauachia.
Kwa amwachie ubingwa mpaka Mama Samia tu.
Malize miaka yake si 35 si 15 ni ubingwa wetu.
Yanga anachukua ubingwa miaka 35.
Mama Samia anatoka pale. Kama alivyotoka Bwana Magufuli, anatoka sasa ameachia sasa zamu yetu sasa.
Kwa sasa hivi ni kipigo tu kila naye.
Kila anakuja, kila anakuja tu.
Bwana nashukuru.
Hamna noma, kazi njema.
Nashukuru sana.
Hamna noma fresh. Jioni njema.